Mfupa yenye iko kavu ni kusema iko sec, inakauka, haina tena hapo hata tendon. Unajua tendon ndio kale kangozi kanakuwa kama membrane fine kile kanakuwa kanafunga mfupa, kana menyukaka saa vile kasachet ka emballage. Manake ile mifupa mikavu haikukuwa tena hata na tendon, ilikuwa hata unyengelele sisimize ilikuwa tupa, hakuna unyengelele tena fanya mfupa inakauka, hakuna unyengelele nayo kaona kama hii haifai. Mungu akuuliza nabii, eske hii mifupa inaweza tena fanya kazi? Nabii akaishi akasema, Bwana wewe ndio unajua, wewe tu ndio unajua. Mimi nakwambia asubuhi ya leo, sikukuu ya kukudécourager, hata kama ukikuwa na hali ya chini sasa vile ile mifupa, c'est encore possible. Parce que Mungu angalia kupatia neema ya kusikiliza mafundisho, c'est encore possible. Unaweza tena kupata nguvu za Mungu na kufanya kazi vizuri kuliko hata wale ambao walibatizwa kwa 1970. Ce que je te dis est réel. Je suis très sûr et sérieux. Nabii Mungu akampa ruhusa atabiri juu ya mifupa. Nabii akatamka maneno, mifupa ikakusanyana, ndivyo maandiko yanatuambia, kila mmoja na mwenzake, mifupa ikaforme squelette. Oh, squelette ya Yesu bana na tendon haiko. Nikisema kila particule ya mwili ya mtu ikajileta, ikajitia pale, mifupa ikaingia pale, viungo ikaingia, roho ikaingia, kila kitu. Baadaye ngozi ikafunika na pumzi, si pumzi ya kawaida, lakini pumzi, ile pumzi ambayo ni secret. Sasa njoo hii, tusiwezi kuhubiri juu ya umuhimu ya kujazwa Roho Mtakatifu nikose kukwambia secret unatafanya juu ujazwe. Juu Mungu wenyewe wanajazwa na Mungu wenyewe hawajazwi, lakini bote Mungu ana besoin yao. Mungu anataka wale wanajazwa na wazidi kujazwa, na Mungu pia anataka pia hawajazwa leo wajazwe. Secret ya kujazwa ni nini? Haiko kuomba sana, haiko kuomba sana, haiko kupandisha sauti sana. Secret ya kujazwa kuko éléments mbili. Wote wanapaswa heshimia hizi critères mbili. Ya kwanza ni kuamini kama kweli naweza jazwa. Ndio maana maandiko yanatuambia pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hata nihubiri mpaka kesho, kama hauamini kama unaweza jazwa, hauwezi kupokea Roho wa Mungu. Na hii neno kuamini kama unaweza jazwa ni kujua kama ndaweza jazwa na sitanena kwa lugha, ndaweza jazwa na sitatetemeka, ndaweza jazwa na sitafanya kitu chochote, lakini Mungu amehabiter Mungu. Imani ni mojawapo ya mambo makubwa makubwa yenye itakusaidia kupokea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauamini hauwezi kumpata Mungu. Ni maisha ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya utakaso. Ujazo hailombe na exercice. Kudanganye basi, kudanganye basi, kudanganye. Hata hapa kukunye porque ujazo hailombe ungoe ngoe, hapana. Hata hapa unaweza kujazwa kama unaitika roho yako, unasema mimi naitika kwamba ndaweza jazwa. Et puis tu avoues, unaavouer, unasema zambi mimi natubu. Kutubu ya usérieux. Vous savez qu'il y a beaucoup de personnes qui ne confessent jamais leurs péchés. Ils se trompent dans leurs pensées en croyant qu'ils ont confessé plutôt. Wanajidanganya. Mchungaji anaweza kuambia kwa mtu anakia tu aseme oh, kamba mbuzi, kama uliiba mbuzi sema niliiba mbuzi. Hata kutudanganya na makamba. Kutubu ni kuitika madharau. Kutubu ni kuitika kusimangwa. Kutubu ni kuitika wakutemee mate. Kutubu ni kuitika wakupige miguu. Kutubu ni kuitika. Ya kukua ni lakini mimi natubu kuke nipate mwongozi wa usiri mwataniongoza anitie kukweli yote. Tunahubiri, tunaenda huku, tunaenda bien inafanyaka mahubiri na kukusa sasa unaikala pale. Kisha sio nafikia mlango bila. Tu hauna ule roho ataendelea kukuconseiller. Msitusumbue, msimalize mifua yetu. Tungali na kazi ya mingi ya kufanya maidi. Usikie tu neno na useme amina. Tutachoka kukuhubiri na hautashika kitu na utazania unashika, sio unafika pale mbele unatupa tu, hauna suti, hauna msaidizi. Ukikuwa naye, aha. Kwa mchungaji haiko yeye iko atakuelimisha. Simama kanisa, simama.